Amani iwe juu yenu ndugu zangu, wale wote ambao mnaonifuatilia masomo yangu kupitia YouTube channel hii. Nami leo niko mbele yenu, wakubwa wote shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Kawaida yangu ninapokaribia hapa, nikionekana hapa basi ninaleta masomo, na leo hii nitazungumzia alama kuu za nyota na makundi yake. Binadamu anaongozwa na nyota na mtiririko wa nyota zipo 12, lakini pia imegawanyika katika makundi manne, na kati ya makundi hayo moto, katika kundi la moto kuna punda, simba na mshale. Lakini katika kundi la maji kuna nge, samaki na kaa. Lakini katika kundi la hewa kuna mapacha, mizani na ndoo. Lakini pia katika kundi la udongo ambalo ndio la mwisho kuna ng'ombe, mashuke na mbuzi. Watu wengi wamekuwa wakibabaika kujua nyota zao. Wengine wanatumia herufi, lakini wengine wanatumia majina yao na ya wazazi hasa wa kike kupiga hesabu ili kuweza kujua nyota yao ni ipi. Na hii imekuwa ikiwasumbua sana watu. Mfano, mimi leo naitwa Kapilima, lakini kesho naweza nikajiita Ngarapa. Sasa tayari nimeshatoka katika K nimeenda kwenye N. Lakini pia hapo hapo ukija kupiga hesabu ya Ngarapa na Kapilima unakuta majibu mawili tofauti yatatoka. Mimi ninaiamini sana nyota ya tarehe ya kuzaliwa kwa sababu kamwe hii haiwezi ikageuka. Basi mimi leo napenda nikufundishe ili uweze kujua nyota yako kwa kupitia tarehe yako uliyozaliwa. Tunaanza nyota ya kwanza ambaye ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota. Hii inaitwa nyota ya samaki. Huyu ni kwa mtu yoyote ambaye amezaliwa Februari 19 mpaka Machi 20. Huyu nyota yake ni samaki, kwa Kiingereza inaitwa Pisces. Asili yake huyu ni maji na siku yake ya kutawala ni Alhamisi. Nyota yetu ya pili ambaye pia ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota, hii inaitwa nyota ya punda. Huyu amezaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19. Machi 21 mpaka Aprili 19. Lakini wengine wanaenda zaidi mpaka wanasema Aprili 20, kwa sababu wanasema kwa samaki yeye ameishia 19 Machi, lakini kuna wengine wanaweka 20. Kwa hiyo hata kwenye utaratibu wa nyota pia kuna wataalamu wanakizana kizana. Kwa hiyo huyu mtu wa punda amezaliwa hiyo tarehe Machi 21 mpaka Aprili 19. Asili yake ni moto, siku yake ya kutawala ni Jumanne. Lakini nyota yetu ya tatu katika mlolongo wa nyota ni nyota ya pili. Hii ni nyota ya ng'ombe, ambapo walizaliwa Aprili 20 mpaka Mei 21. Wana nyota ya ng'ombe, kwa Kiingereza inaitwa Taurus. Hawa asili yao ni udongo, lakini siku yao ya kutawala ni Ijumaa. Nyota yetu ingine ambayo inaitwa mapacha, hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12. Hawa ni watu waliozaliwa Mei 22 mpaka Juni 20, na asili yao ni upepo, kwa Kiingereza wanaitwa Gemini, na siku yao ya kutawala ni Jumatano. Na nyota yetu ya nne, hii ni nyota ya kaa, asili yao ni maji, ni kati ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22, na siku yao ya kutawala ni Jumatatu. Lakini nyota yetu ya tano, hii ni nyota ya Simba katika mlolongo wa nyota 12, na siku yao ya kuzaliwa inaanzia tarehe Juni 21 mpaka Julai 22. Hawa siku yao ya kutawala ni Jumapili na asili yao ni moto.
Lakini nyota yetu inayofuata ambayo ni ya sita, hii ni nyota ya mashuke. Asili yao ni udongo na tarehe zao za kuzaliwa ni Julai 23 mpaka Agosti 22 na siku yao ya kutawala ni Jumatano. Nyota yetu ya saba, hii ni wale walozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22 na asili yao ni upepo na ni nyota ya mizani ambayo kwa Kiingereza inaitwa Libra. Na nyota yetu ya nane, hawa ni nyota ya nge. Ni kati ya waliozaliwa kati ya Oktoba 23 mpaka Novemba 21. Siku yao ya kutawala ni Jumanne. Asili yao ni maji, ni kwa Kiingereza wanaitwa Scorpion. Lakini nyota yetu ya tisa, hawa ni mshale. Ni kwa wale waliozaliwa Novemba 22 mpaka Desemba 21. Asili yao hawa ni moto, siku yao ya kutawala ni Alhamisi. Na nyota yetu ya 10, hawa ni nyota ya mbuzi. Ni nyota ya mbuzi, wamezaliwa Desemba 22 mpaka Januari 19. Kwa kizungu wanaitwa Capricorn. Hawa asili yao ni udongo na siku yao ya kutawala ni Jumamosi. Lakini nyota yetu ya 11, hii ni nyota ya ndoho. Asili yao ni upepo na kwa wale waliozaliwa Januari 20 mpaka Februari 18. Asili yao ni upepo na siku yao ya kutawala ni Jumamosi. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, unaweza ukajua nyota yako ni ipi na ni jinsi gani utaweza kuifuatilia. Na kila nyota hapa ina fusho lake, ina nguo zake, na kila nyota hapa ina mtu wake wa kuolewa naye, kuna mtu wake wa starehe, kuna mtu wake wa kujifurahisha na kuna mafusho ili iweze kupata nguvu. Basi hiyo nitakuja kuwaletea kwa masomo ambayo yanaendelea. Wewe endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe, endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Kule Instagram nitafute kama Kapilima Abo au Haridi Kapilima au Dr. Kapilima. Facebook nitafute Dr. Kapilima au Mbui Chawagi, bingwa wa mitishamba. Lakini pia unaweza ukanitafuta Maarifa Yangu. Lakini kwa namba zangu za simu ili uweze kunipata mimi WhatsApp katika grupu langu ni 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Gongo la Mboto mwisho ndiko tunakopatikana. Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School kuna duka letu la dawa za asili. Utakwenda kupata duka za dawa za jumla na rejareja. Mkoani na nje ya nchi tunakutumia. Lakini leo mpaka unaniona hapa kwamba nyuma ya kamera kule kuna mtu mmoja anaitwa Sparrow au Jack Hassan. Huyu ndo kameramani lakini pia ndio editor. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Kapi Picture. Hawa jamaa wanashughulika na mambo mbalimbali. Wanashuti send off, pemara, chain party, harusi, lakini pia wanafanya editing za filamu, wanafanya music video, wanafanya filamu video, pia wana uwezo wa kukufanyia documentary. Unaweza ukawapata wa jamaa mabibo pale, lakini namba zao wataziweka hapo, utawatafuta. Lakini unaweza ukawafollow Instagram kule Director Jack Hassan, lakini unaweza ukatafuta Cap Media Online kwa ajili ya habari zaidi. Kwa wale ambao mnaoteseka na maradhi, kisukari, tezi dume, lakini pia vidonda vya tumbo, matatizo ya sikoseli, kukauka kwa damu, kuishiwa kwa damu, lakini mambo ya majini, ganzi mwilini, bawasili, pumu iliyoshindikana, pumu ya kifua kubana, pumu ya mshipa, lakini na pia pumu ya ngozi, miguu kuvimba, miguu kuwaka moto. Dawa hizo zipo, na kwa wale ambao mnaohitaji dawa ya amra, tunda la amra lenye maajabu, Dawa hiyo bado ipo, karibu ofisini kwetu muweze kujipatia. Mungu awabariki sana, muendelee kunifuatilia na masomo mengine zaidi na zaidi.